Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kutokana na uzito au ugumu, Bwana Yesu alipokuwa anaelezea ufalme wa mbinguni alielezea kwa njia ya mafumbo au mifano. Kitabu cha Marko 4:24 naikumbuka vizuri kwamba pasipo mifano akuelezea jambo, akuhubiri neno. Kwa mifano imetumika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wale ambao walikuwepo Ijumaa, tuliangalia funguo za ufalme wa mbinguni, na niliwaambia vizuri kwamba kama una funguo wa gari, hata kama zinafanana, au wa nyumba hapa, mlango hapa nyuma au pale milangoni, haijalishi funguo uko mzuri kiasi gani, ukiingia hauwezi kufungua. Hata nyumbani kwako lazima uwe na funguo ili kuingia mahali. Sasa kuna funguo nne nilisema Ijumaa, nataka nikukumbushe kwa ajili ya watu ambao leo natamani, kwa sababu wasije wakaachwa na hili somo. Funguo wa kwanza tulisema meza ya Bwana. Tukasema kwa namna ya kidunia tunamwekea mtu mkate na divai, unasema eti ndio mwili na damu ya Yesu. Haieleweki, umechanganyikiwa kidogo. Lakini kupitia ujinga huo wa kuchanganyikiwa watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mwili wa Yesu ambao ni mkate, unapokunywa kwa imani na ukaamini unakunywa mwili wa Yesu, ulimwengu wa roho unakuogopa. Na unapokunywa kwa imani kuna nguvu ya Mungu inaingia kwa ajili ya uponyaji. Isaya 53:5, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Lakini unapokunywa damu ya Yesu ambayo ni divai, ukaamini kwamba kweli unakunywa damu ya Yesu. Kumbuka kitabu cha Marko 11:22 anasema ikiwa mtu ataambia mlima huu ng'oka, na asiwe na shaka moyoni mwake, bali aamini yale anayosema ametukia, anasema atakuwa ya kwake. Kwa ukiamini nikinywa damu ya Yesu naingia katika agano na Mungu. Ahadi zote za Mungu kwamba sitaugua, atanipa haja ya moyo wangu, zimekuwa za kwangu. Kwamba mimi ni mti niliopandwa katika maji, napukutisha majani, napata majani na zaa matunda, zitakuwa za kwako. Ndivyo inavyokwenda. Damu ya Yesu ni agano. Ndio maana akasema kunyweni kila mnaponikumbuka. Natamani usikose ibada ya meza ya Bwana, jitahidi, yaani kwa namna yoyote itakusaidia sana kuepuka magonjwa mengi. Jambo la pili, funguo pili, nikwambia ni funguo wa kwanza. Na hata unapopita katika mapito magumu, jitahidi kujishirikisha kwenye meza ya Bwana. Funguo pili ambayo nilikwambia, nilisema kuhusu mafuta ya upako. Naomba unisikize kwa makini. Na napenda kurudia nachoambia kila siku. Jamani, hii simu inaitwa simu ya Samsung. Tukipata simu ambayo ni feki, ziko feki na original. Lakini tunapopata feki haina maana original hazipo. Mafuta ya upako ni moja kati ya funguo za siri kwa ajili ya utibabu wa magonjwa katika Ukristo. Na ninakushauri kuwa na mafuta ambayo yameombewa nyumbani kwako. Nina maana kubwa na naongea kama mtumishi wa Mungu. Acha hizi siasa, sijui naweka, nilikwambia naweka picha ya Sako amejipamba Photoshop, sijui anapendeza, huo ni ujinga. Usichukue chupa ambayo imepitwa mtu. Hatumhubiri mtu. Tunamhubiri Yesu Kristo. Chukua mafuta hata ya nazi, leta madhabahuni tuyaombee. Kuwa nao ndani ya nyumba yako, itakusaidia vitu fulani wakati wa shida fulani. Kitabu cha Marko sura ya Marko, ile kitabu cha Marko tunaona kwamba Bwana Yesu sura ya 6 mstari wa 13, Marko 6:13. Sikiza kwa makini. Wanafunzi wa Bwana Yesu walipoenda kuhubiri Injili, wale ambao walikuwa na magonjwa, sikiliza kwa makini, Biblia inasema waliwapaka mafuta wakati Yesu yupo. Marko 6:13. Lakini kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 anasema kuna mgonjwa katikati yenu, amlete mbele, wazee wa kanisa wampake mafuta, na kule kuomba kwa imani kutamponya mtu yule. Kwa nini nilikwambia kwamba pamoja kwamba watu wanatumia mafuta kwa ajili ya feki, lakini usichukue mafuta ya kununua, usinunue mafuta kwa mtu kwa ajili ya upako. Hiyo ni wizi na utaingia katika nabii wa uongo, utakula laana. Usinunue maji, anasema anauzwa eti maji ya upako, usithubutu. Ile ni laana kwa sababu ni mtu anamtangaza, sio Mungu. Unaingia katika miungu migeni. Ila chukua mafuta yako kwa imani, leta madhabahuni, tukayaombea, alafu endelea kutumia. Unaweza kuamka usiku wa manane unaumwa tumbo lisilokuwa la kawaida, chukua mafuta paka, huna haja hata kuomba wakati mwingine. Ninakufundisha siri za ufalme. Ndio maana nikwambia kwamba katika maisha yangu sijui ugonjwa ni nini, kwa sababu najua siri hizo. Umetokea uvimbe kwenye mwili, chukua mafuta, mwambie Baba kwa imani.
Utayeyuka. Sasa kuwa makini, kwa sababu watu wanatumia kwa njia ya utapeli. Ndio maana kuna watu wanasema bwana, haya mafuta sijui yameondoa Israeli. Kuna watu wajinga sana. Kwa hiyo mafuta ya Israeli, huu ni upuuzi huo, usiongee ujinga kama huo. Mafuta yoyote yakiingizwa katika kanisa ni siri za kanisa, yana nguvu ya kuleta uponyaji kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na unisikilize kwa makini tena, nisikilize vizuri. Yanaoponya sio mafuta, inaoponya ni imani yako, kwamba nikitumia mafuta kwa jina la Yesu katika Mungu ninayemwamini nimepona. Kwa ni imani, nasema kule kuomba kwa imani kutamponya mtu. Sasa acha siasa, ngoja nikwambie, nipo katika madhabahu hii kama mtumishi wa Mungu. Ninapoongea mambo fulani nimeyafanyia uchunguzi nayaelewa na nakuonya, lakini nakwambia ni muhimu kutumia, itakusaidia. Jambo la tatu au funguo wa tatu ambao tuliongea siku ya Ijumaa, msamaha. Mpendwa katika Bwana, kuna unafiki mkubwa katika kanisa la Mungu siku hizi. Watu mke na mume wamegombana nyumbani, wanakuja kanisani, wanakuja kuhudumu, anakuja hata kuhubiri, au anakuja hata kusimama mbele za watu wa Mungu. Naomba nikwambie, hiyo ni laana. Kama una ugomvi na mkeo, maliza nyumbani kabla ya kuja kanisani. Ufunguo wa tatu ni msamaha. Mume amsamehe mkewe na mke amsamehe mumewe. Msije mkaenda kanisani mnagombana, ni marufuku hiyo, ni laana. Kama una mtu una mzigo naye, una ugomvi naye, usiingie kanisani bila kumsamehe. Itakusaidia katika mambo mengi sana. Pona kwa namna hiyo. Usikubali kwenda kanisani kama fashion show au kujionyesha kwa watu. Nenda kanisani kwa sababu kuna msamaha, na msamaha unaleta afya. Samehe. Usiwe na kitu umebeba kwa ajili ya mtu, makisasi, malipizo, msamehe. Huo ni ufunguo wa tatu. Utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyosamehe. Anasema hivi, Biblia inasema hivi, kama mume na mke wamegombana, wakianza kuomba, akija kanisani, Baba katika jina la Yesu, anasema ni laana. Asikudanganye mtu. Anasema kama umegombana na mwenzako, umekwenda kanisani kutoa sadaka, rudi kwanza kapatane naye, after njoo toa sadaka. Huo ndio ufunguo wa kupona katika ufalme wa mbinguni. Jambo la nne na la mwisho tuliongea siku ya Ijumaa ni swala zima la ubatizo. Nikwambia funguo ya nne ni ubatizo, na tukajaribu kuangalia mambo fulani kwenye ubatizo. Nilikwambia ubatizo sio swala la kwamba watu wanawekwa maji. No, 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 no. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4 anasema kwa ubatizo mlizikwa mtu wa kale. Kwa ubatizo maana yake unazamisha uchafu wa nyuma wote, unapoinuka unainuka na Kristo katika uzima. Kwa kama hujabatizwa maana yake bado una uchafu ambao ni mgumu sana. Sikiza kwa makini. Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 17 anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, atakaye amini na kubatizwa. Nasikiza kwa makini. Anasema atakaye amini. Kwa kuna swala la kumwamini Yesu. Anasema na kubatizwa, anamalizia ataokoka. Anasema asiyeamini atahukumiwa. Kwa ubatizo sio kwamba uende mbinguni usipobatizwa, ila kuna baraka utazikosa. Ndio maana kama mtakumbuka, tukasema baraka gani hizo? Tukasema tusome kitabu cha Luka cha Marko sura ya 4. Bwana Yesu alipobatizwa ilitokea nini? Bwana Yesu alipobatizwa, Biblia inasema kwamba naye akielekea kule Jordan akamkuta Yohana. Yohana akamtia Bwana Yesu kwenye maji, akasema akabatizwa. Alipotoka kwenye maji, mambo matatu yakatokea. La kwanza, mbingu zikafunguka. Kwa hiyo kuna vitu katika maisha haviwezi kufunguka mpaka umebatizwa. Unamtangazia shetani, kwa sababu Yesu alisema. Kwa nini Yesu alikuwa anasisitiza kubatiza? Nilikuwa nasema kwamba kama ingekuwa sio muhimu, kwa nini Yesu alisisitiza? Hizo ndio funguo zenyewe. Anasema imetupasa kutimiza haki yote, ndio funguo zenyewe. La pili, baada ya Yesu kuibuka kwenye maji, Roho Mtakatifu akashuka. Kuna nguvu unapokea kwa sababu unazamisha vitu vya kale, kwa hiyo unakuwa msafi. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu, kwa sababu kupitia ubatizo inaingia ndani mwako.
Mwisho akaanza kuhubiri Injili kwa ushindi. Kwa kwenye ubatizo ni funguo mojawapo. Kuna vitu hata tukikuombea nini hapa ka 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 ko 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 ko, naomba nikwambie havitoki, kwa sababu kuna vitu vimezuiwa, kuna haki hujatimiza. Sio kwamba uende mbinguni, nisikize kwa makini. Usipobatizwa utaenda mbinguni, lakini kuna vitu utavipata hapa duniani hukumu ambayo unatakiwa uepuke nayo. Ndio maana ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo funguo nne, naomba uzikumbuke. Nimetumia maandiko, nimekuelezea kwa unagaubaga, zishike na kuzielewa vizuri. Kama una maswali njoo niulize. Ndio funguo za maisha ya kiroho.